Kati ya timu ambazo ukikaa ukawaza ni kipi wanakitaka kwenye mfumo wao wa mpira au kwenye maisha yao, nahisi hata Yanga pia unaweza ukaiongeza kwenye listi ya timu hizo ambazo wewe upo nazo. Kwa maana gani? Yanga ndo mabingwa wa nchi hii, na sio mabingwa tu, yani wamechukua kila kitu ambacho walikuwa wanagombania kwenye hii nchi, lakini pia wakavuka na mipaka ya nchi hii wakaenda pia kucompete na kuweza kuchukua ubingwa. Hapa anamaanisha South Africa ambako walienda kuchukua kombe la Toyota ambalo kwanza walikuwa wamealikwa tu na pili walikuwa ndo kwanza hata kambi hawajakaa kwa muda mrefu, lakini wakaenda kutwaa ubingwa huo. Lakini cha kushangaza ni kwamba Yanga hao hao ambao tunaamini wana kiwango kizuri, wana kocha mzuri ambaye amewafikisha mpaka hapo, lakini pia wachezaji wengi wazuri ambao wamewafikisha hapo mpaka hapo walipo, wanaanza kuondoka na wengine mikataba yao tunaarifiwa imeisha au inaelekea mwisho, kwa sababu ndo wengi wao walikuwa wamesaini mikataba ya miaka miwili. Ukiangalia wengi wao walisajiliwa toka 2023, ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi ni miaka miwili. Hapa nawazungumzia mchezaji kama Pacome Zouzoua, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Djigui Diarra. Hawa wote ni wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga. Cha ajabu ni kwamba mikataba yao inaisha, lakini pia uongozi wa Yanga hauonyeshi kama upo tayari tena kuongeza mikataba, japo wanasema mazungumzo ya mikataba ni mazungumzo ya ndani sana, au secret talk au secret agreement. Sasa uwezo ukajua sana kwa nje, lakini kwa tunaoelewa na tunaojua na ukiwahoji wachezaji unaona kabisa wanakuambia mikataba yao inaelekea mwisho na wengine wanakuambia imeisha. Lakini pia kwa wachezaji wa ndani kuna akina Dickson Job, pia mkataba wake umeisha, unaisha sasa hivi, so bado mazungumzo hayaeleweki kama wameshaanza kuzungumza na timu yake, lakini ni vitu vingi ambavyo vinaendelea. Lakini pia ukiangalia kwenye kikosi hicho hicho kuna wachezaji wengi ambao wanatajwa kuondoka. Hapo unamzungumzia Djigui Diarra, pia anaonekana pia naye anaweza kaondoka. Lakini pia unapomzungumzia Clement Mzize, hiyo sio story tena, kwa sababu ni muda mrefu toka msimu uliopita anazungumzwa kwamba anaondoka. Sasa haieleweki. Yanga ni kweli wanataka kuvunja kikosi na kuanza kusajili upya, au ni kipi ambacho wao wanakifanya, au ni kipi ambacho wao wanajaribu kukitengeneza kwa wanasoka au watu wa mpira? Ni kwamba wao ni mafundi sana wa kusajili wachezaji wazuri na wakakisuka kikosi kikaanza upya, au ni tetesi tu au na maneno ambayo yanaongelewa? Lakini kwa uhakika ambao mimi ninao ni kwamba wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao yupo Dickson Job, lakini pia yupo Djigui Diarra, yupo Pacome Zouzoua Zizu, lakini pia yupo mchezaji kama Max Mpia Nzengeli, pia naye amemaliza mkataba. Lakini pia kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Duke Abuya pia naye anatajwa kuondoka kwenye kikosi hicho. Na ukiangalia hawa ndo wachezaji ambao walikuwa injini pale kwenye klabu ya Yanga mara baada tu ya Ki Azizi kuondoka. Hawa wachezaji walienda kutengeneza combination nzuri sana juu ya kocha ambaye pia huyo kocha aishaondoka, ameshaenda kutambulishwa huko nchini Egypt na timu ya Ismailia. So ameshaondoka, ameenda kutambulishwa na tayari ni kocha wa Ismailia. Sasa ukiangalia huyu ndo kocha ambaye pia alikuwa amekisuka kikosi, amekitengeneza kwa namna fulani ambayo kilikuwa akimzunguki Aziz Ki tena kama mwanzo, kwa sababu Aziz Ki alipoondoka ilibidi kocha abadilishe mfumo kabisa, kuto kumzunguka Aziz Ki kama ilivyokuwa mwanzo, na ndio maana tukaona hata Aziz Ki alipoondoka Chama bado aliendelea kusota na kuendelea kukosa namba. So hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu kocha alikuwa ameshatengeneza mfumo mwingine. So Duke Abuya ni mmojawapo wa wachezaji ambao walikuwepo kwenye kukisuka kikosi hicho upya, lakini pia naye tunaarifiwa kwamba anaondoka kwenye kikosi hicho cha Yanga. So bado haijaeleweka ni kipi ambacho Yanga wanakitafuta. Kwa upande wa kocha sina mashaka sana, kwa sababu hata alipokuja Yanga hakuwa kocha ambaye labda alikuwa yupo kwenye plani za viongozi wa Yanga, na ndio maana pia hata mashabiki na wanachama wa Yanga huwaoni wakimzungumzia sana kocha huyu, huwaoni wakizungumza sana ubora wake, japo ni kocha ambaye amefanya mambo makubwa sana, mambo makubwa sana. Tunakumbuka wote huyu baada ya Sead Ramovic yeye ndo alibadili, na katika ligi kuu amecheza michezo 16, akitoa draw mchezo mmoja na mingine yote iliyobaki ameshinda. Just imagine, mchezo aliotoa draw pekee ni mchezo na timu ya JKT ambao wote tunajua, ambao ulichezwa Mbweni kwenye uwanja wa Isamuyo, ule ambao ni mchezo ambao pekee kocha huyu Miloud Hamdi alitoa draw, lakini michezo mingine yote kati ya hiyo 16 amepata ushindi, na hiyo ni ligi kuu tu. Ukienda kwenye mashindano mengine unaona pia amefanya vizuri kiasi cha kwamba mpaka ameenda kuchukua kombe, amechukua kombe la CRDB, lakini pia kaenda akachukua kombe la Muungano. Bado mashabiki walikuwa hawamtaji sana kama ambavyo makocha wengine waliopita pale Yanga walikuwa wanatajwa. Na hii imekuwa huenda labda ni kwa sababu huyu ni kocha ambaye hakuonekana na maneno mengi sana. Ni kocha ambaye alikuwa anaonekana anafanya kwa vitendo zaidi kuliko kuongea. Anafanya kwa vitendo zaidi kuliko kuongea, na huenda ndo ambacho kimemfanya aonekane thamani yake sio kubwa sana kama makocha wengine ambao wamepita pale Yanga, ukianzia kwa Miguel Angel Gamondi, lakini pia ukienda kwa Nasreddine Nabi, tunazungumzia kipindi ambacho Yanga sasa imeanza kuwa ya moto, lakini pia utamzungumzia Sead Ramovic, ndo unakuja sasa kwake yeye ambaye ni kocha ambaye alikuwa kwanza ni mkimya sana, ni mpole, ni kocha ambaye hana maneno mengi zaidi tu ya kukuambia mfumo wake anaofanya, na tumeona matokeo yake. Kikosi kinabadilika, wachezaji wanaondoka ambao ni key players, lakini bado ile competition, tunaita competition heart, roho ya upambanaji bado inakuwepo kwa wachezaji. Unaona spirit, fighting spirit bado inaonekana kwa wachezaji. So ni kocha ambaye ana makubwa, na kama watu walikuwa hawajui, huyu ni kocha ambaye ana CV kubwa sana, japo ndo hivyo, unajua mtu usipokuwa na nyota ya kuzungumzwa ndo hivyo tu, hauwezi kuwa midomoni mwa watu. Lakini ni kocha ambaye ana CV kubwa sana, amefundisha vilabu vikubwa kama kina RS Berkane, amefundisha MS Alger. Ni kocha ambaye ana CV nzito sana, lakini hana nyota ya kuzungumzwa. So alikuja Yanga kwa muda mfupi ambao amepewa Yanga, na mchezo wake wa kwanza ulikuwa ndio huo mchezo ambao alichezwa na JKT Tanzania ambao alitoa draw, na ni mchezo ambao ulikuwa unaonekana tu kabisa kwamba huu mchezo kwa Yanga ni mgumu kutokana na ambavyo hawa JKT waliingia kwa ajili ya kuwakabili Yanga, lakini ni kocha ambaye alikuwa anajua kusoma mchezo, mbinu zake. Ukitaka kujua ubora wa kocha yoyote yule, sasa nataka nikupe siri moja. Ukitaka kujua ubora wa kocha wa aina yoyote ile, angalia kwenye substitution zake anazozifanya au how anaweza akachange game pale ambapo inaonekana ni ngumu. Huyo ndo kocha mzuri, na hichi ndo kilichombeba pia Nasreddine Nabi mbele ya Yanga. Ni kocha ambaye unaweza ukaanza naye ukampa kashikashi, lakini akija kukufanyia sabu moja inaenda kuharibu kila kitu kwenye mipango yako. So huyu pia Miloud Hamdi pia naye alikuwa ni kocha mzuri kwenye sabu. Alikuwa anachelewa sana kufanya sabu, lakini alikuwa akifanya sabu inaenda kuweka changes kwenye mchezo husika. So ni kocha ambaye ni mzuri, japo ndo hivyo hakuwa na bahati ya kuzungumzwa. So mpaka hapa naamini hata we mwenyewe unajiuliza ni kipi Yanga ambacho wanakitafuta sana, kwa sababu kama mafanikio yote haya ambao wameyapata, lakini bado wanaamua kuacha kocha, lakini pia wachezaji wengine mpaka wanafikia hatua wanamaliza mikataba. So unajua kwenye issue za mikataba anaweza mfano timu ikamtamani mchezaji kampa ofa nono, lakini kama mchezaji mwenyewe ameshawishika na mkataba wake umeisha, ni rahisi sana kusaini mkataba huo na Yanga kumkosa mchezaji huyo.